Madhumuni ya kuwaleta wagombea hawa ni kueleza ndani ya miaka 5 iliyopita Chama cha Mapinduzi kimefanya nini kwenye maeneo haya, ni kueleza ilani ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwaje kwenye nyanja gani, maeneo gani. Inawezekana tukawa na macho lakini tusione. Inawezekana kwa sababu tu binafsi tusione Chama cha Mapinduzi na serikali yake yapi kimefanya kwenye maeneo haya ya Feri, kwenye maeneo ya Kigamboni, kwenye maeneo ya Tuamoyo na hata kata nzima ya Kigamboni. Kwa sababu tu ya hila zetu tusiyaone yaliyofanyika. Lakini mwenyekiti wa eneo hili kaka yangu Mwingamno ameona atengeneze kitabu, inawezekana tusiyakumbuke mengine. Ametutengenezea kitabu ambacho leo naweza nikakiita ni sehemu ya ilani, yale yaliyofanyika kwenye mtaa huu peke yake yote yameelezwa kwenye kitabu hiki. Mheshimiwa diwani ameweza kusema kwa sehemu barabara zilizojengwa na zitakazojengwa. Ameweza kusema vituo vya afya vilivyojengwa na jinsi vinavyofanya kazi. Lakini ndugu zangu, swala la ulinzi na usalama, tuna kituo cha polisi kikubwa ambacho kipo kwenye kata hii ya Kigamboni. Vile vile ameeleza humu maeneo haya yanapakana, yako kando kando ya bahari, jinsi gani yanasafishwa maeneo ya kando kando ya bahari, ameeleza kwenye ilani hii. Maana lazima yatunzwe kwa sababu zile fukwe ni sehemu ya utalii wa ndani, ameeleza. Lakini ameeleza jinsi gani yeye amekuwa ni lango la kupokea watu wote wanaokuja Kigamboni kupitia bahari, ukiacha darajani, kupitia bahari, wote wanapokelewa kwenye lango hili.
Aliyetuwezesha leo hii kufika katika eneo hili kwa ajili ya mkutano wa uzinduzi wa kampeni za ngazi ya serikali ya mtaa. Mwenyezi Mungu ninamshukuru kuwafikisha na nyinyi kwa wingi katika eneo hili. Lakini kwa nafasi ya kipekee namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya katika nchi yetu ya Tanzania na kuhakikisha kwamba pana maendeleo ya kutosha na mabadiliko ya kutosha. Lakini kipekee ni washukuru wananchi wote wa mtaa wa Feri kwa kunipa dhamana mwaka 2019 mpaka 2024 kushika dhamana ya serikali ya mtaa. Kwa kweli nina muda mdogo sana wa dakika 5 tu, na dakika hizi nitazitumia vizuri. Kwa majina naitwa Juma Abbas Yusuf Mwingamno, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Feri kwa kipindi kilichopita, na sasa naomba tena ridhaa kwenu wananchi wa mtaa wa Feri, mnipe ridhaa ya kuongoza mtaa wa serikali ya mtaa wa Feri kutoka mwaka 2024 mpaka 2029. Kwa kweli kuna mengi ya kuyafanya, nimeweza kuyafanya yaliyoweza kufanyika, na sasa hivi bado nina deni la kuhakikisha yale yaliyobaki niyakamilishe. Kubwa kuliko yote, nataka niendelee kuleta maendeleo ya kutosha katika eneo letu. Sasa hivi tumefikia tukitaka kufanya mikutano, ikinyesha mvua tunakwama, jua likiwa kali tunakwama, lakini hapo nyuma pana kisehemu kinahusiana na serikali ya mtaa. Kuna tofali ziko nyuma hapo, ukiziona zimeshaanza kukaa hapo, lakini matarajio yangu kujenga ukumbi hapo nyuma ambao utatusaidia. Ninachoomba mnipe ushirikiano. Hakuna kinachoshindikana tukishirikiana, lakini wakati huo huo pia Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sura ya 8 ukurasa 120 hadi 121 imerudisha mamlaka kwa umma. Sisi ndio wenye maamuzi. Kwa hiyo mimi nyinyi tukishirikiana vizuri, natoka napeleka kwa mheshimiwa diwani kwenye kikao cha kamati ya maendeleo, anapitisha, mkurugenzi anatupa idhini, tunalitumia hilo eneo kwa kutengeneza kile ambacho tunakiona kitakuwa bora kwetu. Nina mengi ya kuyafanya. Kuna moja amelisema hapa Mheshimiwa Mwaikola, hili tutaendelea kushirikiana na mimi naendelea kumuomba Mungu. Niko kwenye mikakati ya kutaka kuliboresha jambo hili liwe bora zaidi. Kwenye kuuguza tunaweza tukasaidiana saidiana, likitokea kubwa tunatakiwa tukimbiliane. Wajibu wangu mimi kuhakikisha kutengeneza umoja wa pamoja ambaye yule aliyefikwa na kubwa apate wepesi. Hili naendelea kuliboresha na naomba mnipe ushirikiano ili niweze kufanikisha. Kwa kweli leo mkutano ni mkutano wa kuomba kura. Nikiyasema mengi nimeandika kwenye kitabu hiki na nimeelezea kwa mapana marefu kabisa nini tumefanya kwa kipindi cha miaka 5. Ofisi ni ya kwenu. Pindi baada ya muda mkikamilisha zoezi hili vizuri kwenye Chama cha Mapinduzi, mlango uko wazi masaa 24. Karibuni na mimi nitakuwepo, nitatoa msaada pale unapohitaji msaada, kujua yaliyokuwemo humu na mengineo. Sasa umefika wakati wa kuomba kura. Tarehe 27 ikifika, ninaomba kwa mtaa wa Kigamboni kuna mzee Abasi Saidi Maumba. Kwa maneno mazuri yeye akasema babangu, uzuri wa yote jina la babangu ndio jina lake yeye. Ana wajumbe wake watano. Naomba tushirikiane. Kata ya Kigamboni tuna ndugu pande zote. Ukiwa na feri wengine watakuwa Kigamboni, wengine watakuwa wako Tuamoyo. Kwa hiyo naomba wale wanaokaa feri wenye ndugu Kigamboni wawaambie ndugu zao wafanye wafanyavyo, wahakikishe Abasi Maumba kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi na wajumbe wake watano wote wanapata kura ya ndio. Pili, ninaomba nafasi ya uwenyekiti kwa Vincent watu wa Moyo. Siku hiyo naomba tusifanye ajizi. Wote wale ambao wana nasaba na watu ambao watu wa Moyo wawasisitize ndugu zao siku ya tarehe 27 mwezi wa 11 wapige kura kwa Vincent na wajumbe wake watano ili wapate kupeperusha tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Nije hapa tulipo, tuko Feri. Mimi Juma Abbas Yusuf ninaomba wazazi wangu, ndugu zangu, wakubwa zangu, mama zangu, ninaomba kwenu kura ya ndio mwezi wa 11 tarehe 27 ili nipate kupeperusha tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Katika kuomba kura huku siko peke yangu, ili niweze kuuendesha mtaa wa Feri nina wajumbe watano. Wajumbe hawa ndio msaada mkubwa kwangu na ndio washauri.
Viva. Kwa majina ninaitwa Noel Godfrey Mbwana. Awali ya yote, kutokana na muda, awali ya yote nipende kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza. Pili, zaidi ya yote sina mengi ya kusema. Wakazi wa Feri, miongo mitano iliyopita mliona kile tulichokifanya. Kwa hali ya kawaida binadamu kukosea inawezekana. Sasa tunaomba mnipe fursa, nafasi ya kunipa mitano mingine ili yale yaliyokuwa yamekosekana tuendelee kuyafanya. Asante sana.
CCM oye! Kwa majina naitwa Jeni Abdalla Ndalu, ni mkazi wa mtaa wa Feri. Mabibi mwa Bwana, tarehe 27 naomba kura zenu. Asanteni.
CCM oye! Kwa majina naitwa Veneranda Patrick Shirima. Mama zangu, kaka zangu, wadogo zangu, tarehe 27 naombeni kura zenu za ndio za CCM.
CCM oye! Kwa jina naitwa Asha Mohamed Isa. Tarehe 27 tunaweka, tunachukua.
CCM oye! Viva vijana, viva! Kwa majina naitwa Mohamed Said Bakari. Tarehe 27 tunachukua, tunaweka wa, naombeni kura zenu. Asante.
CCM oye! Sasa kwa mujibu wa taratibu ni saa 12, namkaribisha mwenyekiti aweze kutufungia mkutano. Karibu.